Majina yangu ni Tunukia Mwakalesi. Yeah.
Okay, Tunukia Mwakalesi. Tumefurahi sana sisi kama Angaza Talent kuona dada yetu unafikia hatua kama ya kupendeza. Sitaki kusema kuna tukio gani ambalo inaendelea mahali hapa. Kwa kuwa wewe upo unaweza ukatueleza ni tukio gani ambalo liko mahali hapa.
Kwa kweli kipekee namshukuru Mungu kwa sababu nafikiri wakati na majira yake imefika sasa naenda kuwa mke wa mtu. Namshukuru Mungu, siku ya leo ni siku ambayo navalishwa pete ya uchumba, rasmi kuwa mke tarajiwa wa mtu.
Katisha sana. Bwana Tunukia, leo ni siku nzuri kabisa ya engagement. Tunukia Mwakalesi, walisema haolewi huyu, mbona kaolewa. Mama, hongera sana.
Nashukuru, asante sana.
Unajisikiaje baada ya kusubiri kwa muda mrefu na kujitunza na mpaka leo kufikia ile siku ambayo ulitamani kuifikia na sasa imetimia, unajisikiaje?
Kipekee namshukuru sana Mungu na nina furaha isiyo kifani, nashindwa kuielezea, lakini nina furaha sana kwa sababu Mungu amejibu maombi na amenijibu kwa wakati.
Okay, piga kelele mama. Atanifikisha salama.
Niendako atanifikisha salama, nienda.
Ule wimbo wako umekuwa sasa kama unabii.
Unabii umetimia na Mungu, nilimuomba Mungu anifikishe salama na ninaamini nimefika salama.
Neno moja basi kwa yule mtazamaji au binti ambaye naye anatamani kuwa kama wewe ulivyofika siku ya leo, lakini bado anaogopa na wala hajui anawezaje kufika hatua hii ambayo umefikia leo.
Ujumbe wangu kwa mabinti ni kuendelea kujitunza na wasikate tamaa. Mungu hawai wala achelewi, anajibu kwa wakati, na kila Eva ana Adamu wake, kwa hiyo wasichoke kusubiri. Wakati wa Mungu ukifika, basi Adamu wako atakuja.
Oya, mtaji wako anaitwa nani? Shemeji anaitwa nani?
Mume wangu mtarajiwa anaitwa Robert Elias.
Taja vizuri basi nawe kimaaba na wewe.
Anaitwa Robbie.
Tunaanza vizuri. Wewe mama wewe. Anza baby nani? Yale majina yetu yale.
Okay, napendaga kumuita baby, honey, sweetie, Robert Elias.
Nani?
Sweetheart, honey, Robert Elias Bugoro.
Mwaide kitu kimoja wakati tunamaliza.
Nampenda sana na naamini hata yeye ananipenda na amekuja kwa wakati sahihi, na namshukuru pia kwa kuniheshimisha.
Unatisha sana mtazamaji wa ELISHADAI Media, kama nilivyokuambia, hii ni ELISHADAI One Media, tunahusika na vitu mbalimbali, masuala ya video production, ma photo shooting, ma video shooting, IMC na muziki, kila kitu tunahusika nacho. Bwana huyu ni dada yetu tayari. Tayari leo amevishwa pete, anavishwa pete ya uchumba. Ni furaha kwetu kama ELISHADAI Media na Angaza Talent na upande familia yote pia, furaha sana kwao. Unatisha sana. Nyuma kamera ni Godfrey. Tuende kanisani, baadaye tutazungumza na shemeji.
Mkono moja begani. Wewe, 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 makofi ya shangwe na vigelegele. Wewe, ya. Alafu kumbe ni wa Mbeya, ni kule Kyela mwanangu, heshima kama zote. Ukipewa maji magoti, ukipewa chakula magoti, ukisalimiwa ni magoti. Kaka yangu nakwambia hapa umepata mke mwanangu. Yeye hajaoa mgambo, ameoa mke.
Elezea furaha yako baada sasa ya kuvishwa pete ya uchumba.
Nina furaha na ninamshukuru pia mume wangu kipenzi kwa kufanya tukio hili la baraka sana. Ya, na furaha.
Una furaha?
Yaani unajua unapokuwa na furaha, wakati mwingine unakosa maneno ya kusema.
Unashindwa kusema.
Lakini katika yote ninamrudishia Mungu tukufu.
Utukufu kwa Mungu.
Kwa sababu sio kitu chepesi.
Sio kitu chepesi.
Ni Mungu tu ametenda kwa ajili yangu. Ni mwanamke mzuri sana. Mzuri sana. Ni mzuri kwa upande wa kimwili, ni mzuri kwa upande wa kiroho pia. Kwa msaada wa Mungu, naomba Mungu anisaidie nisimuumize. Nimtunze, nimheshimu na nimuombee pia.